Ukiwa kama kaka mkubwa umekaa na Diamond tangu 99 kama unavyosema, na ukimtambulishwa kwamba ni mdogo wako, hizi kelele zinazokuja mzee Abdul, inasemekana hivi maneno miaka yote, mlishawahi kuongea nini ili kulikwepa hili kwa namna moja au nyingine?
Eh. Mm. Mm.
Kwa sababu mzee Abdul bado ana claim kwamba mtoto wake ni Nasibu.
Ndo kuna kauli yangu mwanzo kabisa ni mapema nilizungumza hapa.
Mm.
Ndio nikasema mnapofanya interview Juma, msafirishe akili.
Mm.
Nilisema kwamba haya mambo sio kama labda niko sikutani nayo mimi Dida. Nikukutana nayo hata wengine huko ofisini.
Mm.
Wewe unajifanya unajiweka proud kakake na Diamond.
Mm.
Kakako kivipi? Upo vizuri?
Ehe.
Mm.
Vijana kwa lakini kama jamani, haya mengine ni siri ya familia. Kwa sababu kuna maneno ukizungumza unakuwa wewe utasema utajua umezungumza maneno kufurahisha watu au kujiproud wewe unaonekana ni kaka Diamond.
Ndio. Mm. Mm.
Ila kumbuka kuna wazazi kunyuma.
Mm.
Unaweza ukamdhalilisha mzazi.
Okay, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ushafahamu vizuri? Kwa hiyo ili usimdhalilishe mzazi unaepuka. Ikifika muda wake kama huu,
Kama huu wa leo.
Mm.
umma utajua.
Yeah.
Hata mwenyewe jioni kuna kutana na zile comment, wewe shobo tu unajipendekeza kwa Diamond.
Mm. Mm. Una lolote
Unajua zile?
Mm.
Ndio kile kwa inaniuma, natamani niseme lakini nasema no. Utafika muda wake watu watakujua wewe ni nani na una mchango gani kwa huyu msanii ambaye wanayemuona sasa hivi. Ushafahamu vizuri?
Mm. Mm.
Wakishajua ndio heshima itakuja.
itakuwepo.